Mshindi wa shindano la Top Model kwa mwaka 2014 kutoka Tanzania, mrembo Anastasia Guran amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa kwa wadau hususan wasichana kutoka hapa Tanzania kujitokeza kwa wingi kujihusisha na masuala haya ya wanamitindo ili kujiweka katika nafasi nzuri ya ufahamu wa mambo katika wakati huu ambao utandawazi umekuwa kwa kiasi kikubwa. Mrembo huyu ambaye ataiwakilisha Tanzania katika mashindano ya dunia ya Top Model kwa mwaka huu amesema anaona bado kuna umuhimu wa kuelimisha watu utofauti wa wanamitindo na uhuni na kuanza kuangalia umuhimu na elimu mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia mashindano haya.
Top Model ni nafasi ya kipekee ya wao kuweza kujiendeleza, tuseme kwa wale wanaopenda urembo, lakini sio mambo ya urembo tu, lakini pia nimejifunza mambo mengi mimi mwenyewe. Kwa hiyo Watanzania, wasichana wa Kitanzania watapata nafasi ya kujifunza mambo kama nilijifunza jinsi ya kuzungumza na watu ukiwa katika maeneo ya mihadhara, unazungumzaje na watu. Yote haya nimejifunza kupitia Top Model Tanzania. Na pia mambo ya swala yanaitwa, kuna masuala yanaitwa etiquette classes. Top Model imenipa nafasi ya kujifunza etiquette classes. Etiquette classes wasichana wanaweza wakasema kwamba ni kitu ambacho sio cha muhimu, lakini ni lazima katika ulimwengu unaopanuka sasa hivi. Watu wa nje, wageni wanakuja kutoka nje, wanakuja na tamaduni zao. Hii etiquette classes ni mojawapo ya tamaduni ambao wazungu wanaleta. Kwa hiyo wasichana Tanzania wanapata fursa ya kujifunza pia tamaduni za watu wengine ambazo ni muhimu katika dunia sasa hivi ya utandawazi.
Hongera Anna, I am so proud of you, young sister, little sister.
Tubonge, Chameleone naomba tubonge.
Msanii Jose Chameleone wa nchini Uganda amekabidhiwa rasmi jukumu la kutangaza utalii wa nchini Uganda, hususan vivutio zaidi ya 40 ambavyo vipo huko Busoga nchini Uganda. Chameleone amepewa jukumu hili na spika wa bunge la nchini Uganda, Mheshimiwa Rebecca Kadaga, ambaye amesema kwa nafasi ya msanii Jose Chameleone kwa sasa katika ngazi ya kitaifa na kimataifa, ana uhakika kuwa msanii huyu atafanya kazi yenye manufaa makubwa. Msanii huyu pia amekabidhiwa ubalozi wa shindano maalum la kutangaza utalii na kupanda mwamba wa Kagulu katika mkoa wa Buyende kwa mwaka huu, ambapo watu mbalimbali watashiriki shindano hili siku ya tarehe 9 na 10 mwezi Mei.
Kukupata ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi ningekuja nikuone wewe.
Kampuni ya filamu ya Australia imesitisha kuanza kwa utengenezaji wa filamu yake ya Deep Water kutokana na kuwa na uwiano na tukio la kupotea kwa ndege ya Malaysia. Filamu hiyo ya kutisha iliyotarajiwa kuandaliwa na kampuni ya filamu ya Arclight Films inaelezea stori ya ndege ya China ambayo ilianguka kiajabu katika eneo la mbali la bahari. Katika filamu hiyo inayoongozwa na mwongozaji wa filamu Alistair Grayson, imeandaliwa kuonyesha watu walionusurika wakiliwa na papa wenye njaa wakati ndege hiyo ikizama kwenye kina cha maji ya bahari.
Kubadili hizi mboga mbili tutabu kwa Mswahili. Mganga ana mashairi jomba ni bure kupiga ramli. Flow usini mbele, kanzu toboka pele, kiunoni ni simenjere, juu sipendi kelele, mavumba mingi ni shere. Weusi ni shere, Weusi Channel 5, Joh Makini mwamba wa kaskazini ya watching E-Newz ya Channel 5 usamishe.
Tumecheki na Hala 5 na mpango umekaa hivi. My name is Franklin Platnumz, all the way from Kinondoni, Dar es Salaam. I'm watching E-Newz. Anasema hola, okay. E-Newz Joakim Katobasho toka pande za Green City. Na wapa hai sana besti zangu wa Mbeya City. Hola. Chezea E-Newz wewe. Okay, it's me Maria Simia, Queen of Swag from Sumbawanga Town. Hi to mommy and daddy and all my fans. I love you. All EastAfricaTV together tunakimbiza. Hala. Okay. Brian and Brenda Makando kutoka Sumbawanga. Tunawapa hala marafiki zetu wote shule ya Chemchem. Mama, baba wakiwa Sumbawanga. Auntie Foibe akiwa Majengo Moshi. Chezea EATV anasema utalala nje. Okay. Hala 5. Asante kwa kutuma picha poa kama hizi. Endelea kutuma picha na pia video fupi za Hala 5. Anwani ni enews@eatv.tv. Endelea kutazama EastAfricaTV kila wakati. Tunamaliza na video hii hapa.
Unaangalia EATV ukiwa na Dominic Nyarifa. Dominic Nyarifa.
Baba.
Hala 5.
Tena.
Hala 5.
Ya mwisho.
Hala 5.
E-Newz.